Paper 2, grade 9, this is how it will look like. So this is the sample. This is the sample from the KNEC that is guiding us on how Kiswahili paper 2 will look like. So Kiswahili paper 2, the code is 902/2, that is Kiswahili paper 2, grade 9, grade 9, KJSEA Junior, the Kenya Junior School Education Assessment. Now, the paper takes 1 hour and 45 minutes. So this is how it will have. The question contains of say two parts, sehemu ya A na sehemu ya B. Swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne na la tano. Swali la kwanza ni 15 marks, 10 marks, 10, 10, 10. Kwa hivyo jumla paper 2 contains, this is 25, 30, 40 marks. So alama mwanafunzi hapa anapata ni alama 40, 40 in total. Swali la kwanza ni swali la insha. Mwanafunzi anafaa kuandika insha kulingana na maagizo ambayo amepewa. Swali la pili ni swali la fasihi simulizi, fasihi simulizi. Kisha swali la tatu ni novela. Wanafunzi wa gredi ya 9 wanafanya novela, wanasoma novela ambayo tunaweza sema ni kama riwaya, ni kama riwaya, lakini hapa tunaita novela. Hivyo hiyo ni swali la tatu, mwanafunzi anasoma na kisha anajibu maswali kulingana na yale ambayo wamesoma kwa novela. Swali la tamthilia ni swali la nne, tamthilia. Mwanafunzi wamesoma tamthilia, kwa hivyo sasa wanafanya maswali kutokana na novela ambayo wamekuwa wakisoma. Swali la tano ni ushairi. Wanafunzi wamefunzwa mashairi mbalimbali, kwa hivyo wanafaa kusoma hii shairi kisha ajibu kulingana na vile wamefunzwa shuleni. Kwa hivyo karatasi la Kiswahili paper 2 will look as you have seen. This is